Msanii nguli wa muziki nchini Tanzania AY ametoa mtazamo wake kuhusu show za bure zinazofanywa na baadhi ya wasanii akisema kuwa zinaathiri na kuua kiwanda cha muziki. AY amesema show za bure ni kama kansa ambazo zinaua kiwanda cha muziki wetu taratibu, akifananisha na ugonjwa wa saratani ambao humaliza mwili polepole bila watu kugundua mapema. AY amesisitiza kuwa yeye binafsi huwa anataja dau kubwa pale anapoombwa kufanya show ili kulinda thamani ya kazi yake na muziki kwa ujumla. Mbali na hivyo, pia msanii huyo mkongwe wa muziki nchini Tanzania Ambwene Yesaya maarufu kama AY amewataka wasanii nchini kujenga utamaduni wa kusafiri nje ya mipaka ya nchi ili kupanua wigo wa fursa, kupata uzoefu mpya na kuuza thamani ya kazi zao kimataifa. AY amesema kusafiri kunasaidia msanii kupata exposure, kujifunza mambo mapya kwenye tasnia ya muziki pamoja na kufungua milango ya michongo na ushirikiano na wasanii wa mataifa mengine. Akitoa mfano, AY alisema kwamba Victoria Kimani, Yemi Alade, Patoranking waliwahi kuja Tanzania na kufanya show ya Fiesta bila malipo kwa gharama zao, na baadaye walipendwa wakaja tena wakahitaji malipo makubwa zaidi. Kupitia mfano huo pia AY alisisitiza thamani ya msanii inaweza kukua kulingana na jitihada na hatua anazochukua kujitangaza kimataifa, kwani wengine wakikuona ndio wanakuzingatia na zaidi. Aidha, AY alielezea kuwa mfano kwa wasanii wengine, akieleza kuwa hata yeye bado anasafiri kwenda nchi mbalimbali ikiwemo Zambia, na lengo kubwa la kufanya hivyo ni kujifunza zaidi na kupanua mtandao wake ndani ya tasnia. Msikiliza hapa AY wakati anazungumza kile ambacho nimekugusia hapa kuhusiana na yeye kuwataka wasanii hapa nchini Tanzania kujenga utamaduni wa kusafiri nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania ili kupanua wigo wa fursa na kupata uzoefu mpya na kukuza thamani ya kazi zao kimataifa.
Show za bure ni cancer. Yani inakula bila ya kujua. Ni muhimu sana ku I don't know how to, sijui ni breakdown vipi, lakini show za bure sana zinaua.
Yeah.
Zinaua industry.
Lakini artist wanalipwa kiasi ambacho wana deserve.
Aha.
Yeah.
Unakumbuka nilikuwa nakwambia kuhusu lazima ujue ni show ya shilingi ngapi, ni ya wapi, ni ya Mercedes Benz, ni ya yeah.
Yeah. Yeah, nakumbuka. Yeah.
Kwa ili zile show za bure zisiwe nyingi sana, inabidi show za bure ndio uchaji zaidi. Ndio maana unaona show ambayo ina watu wachache, mimi nachaji hela nyingi. Ni kama ya bure hiyo. Yaani unanihitaji eti
Kwenye harusi.
We unakuwekea mlima hapo.
Yeah.
Umeelewa? Lakini show za bure kabisa, yani mtu anaingia bure, unaimba hata kama umelipwa, mnakuwa mnajimaliza.
Yes, so hicho ndicho ambacho amekizungumza na AY kupitia hayo mahojiano ambayo ameyafanya, na amegusia na kufanya collab za international ikiwemo Victoria Kimani ambayo aliwahi kukutana kwenye wimbo unaitwa I Love You. Ni moja ya ngoma kali sana ambazo zilifanya vizuri sana kwa East Africa. Kwa hiyo na ni jambo jema pia kuona wasanii kama hawa ambao wana experience, wana exposure kubwa wakitoa ushauri pia kwa vijana ambao wanachipukia na hata wasanii ambao wana ushawishi ila wanasita na kusafiri kwenda nje mara kwa mara kwa ajili ya kupata hizo endorsement, collaboration kubwa kwa ajili ya kukuza na vipaji vyao, lakini pia kukuza muziki wa Bongo Flava na hata hip hop pia kwa ujumla wake kwa hapa na nchini Tanzania.